Na mtazamaji, kama ulivyotazama kwenye video hiyo, polisi Jumanne leo walilazimika kuvamia na vitoa machozi kwa kundi la vijana waliokuwa wakiandamana kupinga uamuzi wa mahakama kuhusu ushuru wa makazi. Waandamanaji hao walikuwa wameandamana nje ya mahakama ya Milimani wakipunga matawi na kuimba "Haki yetu". Walikuwa wamevalia mavazi ya mjenzi wakitaka serikali iendelee na mradi wa ujenzi wa nyumba. Pia walikuwa na mabango yaliyoandikwa "Affordable housing is not just a program, ni njia ya maisha kwa ubora bora wa maisha." Mmoja wa waandamanaji, mhandisi wa umeme, alikashifu ukosefu wa ajira akisema alikuwa na matumaini ya kupata pesa kutoka kwa mradi wa serikali kabla ya uamuzi wa mahakama. Nikinukuu, "Housing levy lazima. Mimi kama udhibiti naomba kazi iendelee kwa sababu bila hiyo watu wataingililia vitu mbaya," mwingine alisema. Hii inatafsiriwa kwa urahisi kuwa ushuru wa nyumba ni lazima. Kama mfanyakazi naomba kazi iendelee kwa sababu bila mradi huu watu watatumia njia zisizo halali. Ushuru wa nyumba nafuu uliitwa kinyume cha katiba na Mahakama Kuu mnamo Novemba 28, 2023 na tamko hilo lilithibitishwa Ijumaa na Mahakama ya Rufani. Mahakama ilikataa ombi la serikali la kusitisha utekelezaji wa hukumu ya Mahakama Kuu ambayo ilifanya ushuru wa nyumba kuwa kinyume na katiba ikisubiri uamuzi wa rufaa yao. Majaji Lydia Achode, John Mativo na Gatembu Kairu walisema maslahi ya umma yapo katika kusubiri uamuzi wa rufaa hiyo. Nazidi kunukuu na kusema maslahi ya umma katika maoni yetu yanaegemea katika kuunga mkono kutokubaliwa kwa kukaa au kusimamishwa kunakotafutwa. Maslahi ya umma yanaegemea kusubiri kuamuliwa kwa masuala yaliyotolewa katika rufaa iliyokusudiwa, majaji wa rufaa walisema. Wakati huo huo, wacha tusubiri maamuzi yatakayofanywa. Ila usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.